Secrets of Heaven. Read understand.
Mtu anapoanza kukomaa lazima matiti itokee. Lakini pia nikasema picha ingine ni origine, mahali mtu ametokea. Maisha ya mtu inaharibika kutokana na matiti aliyoinyonya, na maisha ya mtu inatengemala kutokana na matiti aliyoinyonya. Soma Biblia vizuri. Chochote utafanya chini ya jua, kizuri au kibaya, hawatakuona wewe, wataona mahali ulitoka. Ndio maana Kristo alipofanya ishara, mama mmoja akamwambia, imebarikiwa matiti uliyoinyonya.
Secrets of Heaven. Read understand.
Unapokuwa Mkristo, unapokomaa au unapoolewa au kuoa, unaweza kuheshimisha jamaa yako kwenye haiko, au unaweza kuidharaulisha. Kuna mtu mwenye hamuwezi saidia mkanisa, hata mnamuonya namna gani, hamuwezi saidia kwa sababu education yake iliharibikia kunyumba. Ni shida ya matiti, amenyonya wapi? Sasa hao wanajiuliza, ni binti wetu mdogo, lakini tunapomwona hana matiti, tufanyeje siku ambayo atatakiwa kwenda kuolewa? Wanapouliza swali, ina maana jibu lipo, na kama wao walikosa jibu, utaipata hapa. Mimi siongee matiti kimwili, naenda kuongea kiroho. Mtu mmoja aseme amen. Wanaposema tuko na binti wetu, manake ni jamaa. Mtu mmoja aseme jamaa. Kanisa ni jamaa. L'église c'est une famille. Hata mkwe na mtu mjamaa yeye ni mwenye kichwa yake haiko sawa, hamwezi mukana. Kwa sababu ni wa nini? Ni wa jamaa. Usiforce. Nimewafundisha juzi nikasema, Petro anasema niende tena wapi? Na kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Nikasema usiishi na mtu mwenye iko nafasi ya kwenda, hata ndani ya ndoa. Ninyi mnaoa leo, hata ndani ya kanisa usiishi na mnafiki mwenye iko nafasi ya kwenda. Ishi na mtu mwanajua kama nyuma yako sina kwa kwenda. Kwa sababu ukiishi na mtu mwenye iko nafasi ya kwenda, hata ufanye nini ataenda. Naeleweka vizuri? Vita kidogo ndani ya ndoa, mimi nafunga, mimi naenda. Ndio maana mayatima wengi wanachunga ndoa. Piga tu, anakia nakwambia vizuri, sitatoka. Sasa tunapoishi hapa duniani, mnaokoka, mnaingia kanisa moya, ichika wala ukatale, elewa kwamba tuko jamaa. Niambie watu watatu, tuko jamaa. Na yule mtu ambaye unaomba naye, yule mtu ambaye uliokoka naye ni wa jamaa yako. Na mnajua jamaa ni kitu inaungwa kupitia damu. Sasa kanisa inaungwa kupitia damu ya Kristo Yesu. Na hii ina nguvu zaidi ya damu ya familia. Ndio maandiko nasema msiache kutenda mema zaidi kwa watu wa nyumba ya imani, kwa maana watu wa nyumba ya imani ni jamaa. Nilitaka ambia mtu mmoja, mbinguni hakutaenda kabila, mbinguni hakutaenda communauté. Tangia dunia iliumbwaka ni jamaa ndio itaenda mbinguni.
Ndani ya bustani ya Edeni Mungu aliweka jamaa. Ndani ya safina ya Noa ni jamaa iliingia. Sodom na Gomora jamaa ya Luti ikaponyoka. Na mimi naambia mtu mmoja, waliotoka pale Misri ni jamaa, watakaoingia mbinguni ni jamaa ya Yesu Kristo ambayo walizaliwa mara ya. Tukijua kama tuko jamaa, tunaweza ishi upendo. Upendo ya kanisa haiko ya kufundisha, ni lazima. Nani kwa hapa sema amen? Shida ya kukuwa na mwenye hana matiti ni nini? Mtu mwenye hana maturite. Beauté maana yake nini? Beauté muhebre maana yake grâce. Wakisema mtu iko kiana, buyana haiko effort. Hakuna mwaliambia Mungu nichape hivi. La beauté c'est la grâce. Manake kama uko kiana hakuna effort. Ni neema ya Mungu ilikupatia ile kitu. Sasa banaweza kupenda juu ya beauté, lakini ukikosa matiti, maturite, ukishindwa kupitisha mageneration kwako, ukishindwa kuishi na watu, utapata shida. Na unaangalia Biblia, ukikuwa na petite sœur mwenye hana maturite anakuletea shida. Hawa wanasema tuko na dada mwenye hana maziwa, tufanyeje siku itamtakiwa kuolewa? Manake kukosa matiti kiroho ni danger. Juu nielewe, nipande ngazi kidogo. Bible inasema Farao alikuwa na dada yake mdogo. Dada yake mdogo na Farao akaenda lokota mtoto kumai. Ule mtoto anaitwa Musa, akamleta ndani ya nyumba, lakini kwa sababu hakukuwa na matiti, akaenda tafuta mwenye atanyonyesha mtoto. Sawa, naleta mwatanyonyesha mtoto, kumbe ni mama yake na mtoto. Kisha mtoto anakomala na ideologie ya mama yake na mtoto. Hata mnamuweka atageuka danger munyumba ya Farao, kwa maana matiti aliyonyonya haiko ya Misri, lakini ni matiti ya Waisraeli. Nani kwa hapo aseme amen? Fasi mimi nasoma inasema Yakobo alizaa watoto 12. Na mwa ile 12 alikuwa na binti umoya anaitwa Dina. Na Dina alikuwa immature. Dina alikuwa hakomai. Akaenda tembea akaacha ndugu zake. Preuve ya kutokomaa kwa Dina, bakamuviole mwanaume huyu mmoja akamuviole. Oh, c'est impossible mwanaume mmoja aviole mtu kama mko na nguvu moja naye. Wakisema waliviole mtu, maana yake walimshinda nguvu au walimdanganya. Na kushindiwa nguvu au kudanganyika ni preuve ya immaturité. Akaleta shida katika taifa mpaka akauisha ndugu zake wote kwa sababu ya kukosa maturité. Niingie kwa pointi za leo ipate kukubariki. Nilitaka tuchangie destinée yangu wala yako inakuimpose kukomaa. Leo ndakupatia 5 preuves ya maturité yenye tutaomba Mungu atusaidie. Nimesema moya msemeni. Kukomaa inamaanisha kwamba kila kitu kinaweza tokea, kuheshimika au kudharaulika, kusingiziwa au kusifiwa, kutapiwa wala kutukaniwa inaweza tokea, kupata wala kukosa inaweza tokea. Ukijua hii katika ndoa au katika maisha, hautagonjwaka tension. Tension ni resultat ya deception, na deception ni kuweka confiance exagérée kwa mwanadamu. Kila mwenye utaishi naye ujue kwamba anaweza geuka saa zote, na hakuna mwenye atawazaka saa wewe mudunia, Na hakutakuwaka weye, na hakuna mwenye atafanyaka vyote venye wewe unapendaka. Ni vizuri vikiwitie mkichwa. Hakuna mwenye atafanyaka sa venye wewe unapenda, hakuna. Vile tunaishi hapa, kila mtu yuko na dose ya raisonnement na kafoli kadogo na seriosité kidogo, kila mtu yuko na yake. So, ukisema mwanadamu ageuke furaha yako wa 100%, utazikwa mbele ya wakati. Mtu anaweza badilika saa zote, na ukijua hii utamtegemea Bwana. Iko preuve ya kwanza ya maturité. Ambia voisin, yote vinawezekana. Inawezekana mtu mwenye yuko na kutukana leo akuwe esclave wako kesho. C'est possible. Inawezekana Mungu akutenge na watu wabaya. Inawezekana usingiziwe kitu na inakamata. Inawezekana leo ulikuwa maskini unakuwa tajiri kesho. Na inawezekana unapoteza mtu wa maana kwa maisha. Inawezekana. Ukijua hii hautashikazaka kwa watu. Nani mweko unanisikia vizuri? Shida haiko shida, lakini magumu ni kutokuielewa. Tuko na petite sœur mwenye hana matiti. Niko na mtu hapa mwenye ataingia mdestine ya kabambi, lakini maturité. Amtumainiaye mwanadamu. Acha nifungue parenthèse moja mu revelation. Mungu anasema hivi, tuumbe mtu kwa mfano wetu mwenye sura atakayefanana nasi. Mungu anaumba mtu, anampatia bustani ya Edeni. Mwanadamu anaonesha Mungu kama sikufanana na siko wewe. Msura ya kwanza kitabu ya Mwanzo, Mungu anasema ni sura yetu. Sasa Mungu anashuka msura 6. Mungu anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Kumbe mwanadamu ni nyama. Manake ile sura yangu mwanadamu hana hayo. Niambie voisin, hautapataka mwana kufanana hapa. Paka Mungu akaona mwanadamu amfanane, ikaomba ye peke azaliwe tena upya. Na ukisoma wa Korinto wa pili sura 4 nasema Kristo ni sura ya Mungu. Manake Mungu akaleta sasa mwenye anamfanana. Na ukiingia ndani ya Kristo ndio unapata picha ya Mungu.
Secrets of Heaven. Read understand.
Yote inaweza tokea. Kwa hiyo acha kusavia maisha yako kwa watu. Fulani atanisaidia, fulani njoo wa maana kwangu, wa maana ni Mungu peke yake. Tout est possible. Ça c'est la maturité. Unaweza kala mwako mnasemaka oh, banatafutaka maneno. Maneno haitafuti wake. Inakukutanaka kwenye huku. Jaribu inakuya. Mbona mimi siyoi maneno? Mbona kusikusema hii? Na wanakutia mbaraza. Na mwangi kusema anakuambia itika tu, itika tu. Ndio maana kabla ungali duniani usimcheke mtu. Kuna watu hawakuzaliwa vilema, leo ni vilema. Kuna watu walifanya ndoa za hatari, leo wamehangaika. Unapoishi duniani kuwa na mipaka. Nilifungua Ufunuo moja hivi, sijui kama niifungue au niache. Nimeisema hivi. Yesu anasema mwenye hana dhambi katikati yenu akuwe wa kwanza. Tuko pamoja? Wakaangalia yulu na chini wakasema wewe toba ya kukamataka lakini na kuyu. Mwingine akasema na wewe mimi na yu. Wote wakakimbia. Kisha Yesu akasema mama wende zako, hata mimi sikuhukumu. Hata mimi sikuhukumu maana yake nini? Maana yake mimi nilikuwa na droit ya kukuhukumu. Jua alisema mwenye ana mwale mwenye ana dhambi na mimi Yesu niko ndani. Kisha anamwambia vile washtaki wako wanaenda na wewe wende sasa, hata mimi sikuhukumu. Juu ya nini Yesu anaongea ile neno? Maana alikuwa na droit ya kumpiga mawe kwa sababu hana dhambi. Na Yesu alijua mpresence na dhambi, lakini kumsalaba ndabeba dhambi ya dunia yote na itakuwa juu yangu.
Kwa hiyo sina haki ya kuhukumu huyu. Safari ya roho na ya kimwili ingali ndefu sana. Usimcheke mtu leo kwa ajili ya umaskini au kukataliwa. Kesho uyayua inaweza ikatokee nini kwa maisha yako. Weka mkono juu, mbia Mungu nisaidie kukomaa. Mtu anaweza kuomba pesa ya kula leo na atakusaidia kesho yake. Ni shida ya ukomaa tu. Ukitaka ukufe na tension, tegemea mwanadamu. Tutakuzika na ungali minere. Aseme alainiwa anaifanya nini? Preuve ya kwanza ya maturité ni kuamini kwamba yote naweza. Deuxième chose, mtege masikio. Dada yake na Farao wanamletea mtoto, analokota Musa mumai. Lakini hana maziwa. Manake hana maturité. C'est très profond. Wanasema mwende mtafute mwenye atanyonyesha. Wanaenda mleta. Kumbe ni Yokebedi. Sa Musa anakomaa. Ule dada yake na Farao alisomesha Musa, alimkulisha, akamfanyia vyote. Lakini sa Musa anakomaa, anamtoka. Anaenda Israeli. Pourquoi anaenda Israeli? Parce que maziwa yenye iko nayo ni maziwa ya Israeli. Andika hiki kitu. Hakuna mtu duniani wanaweza leta solution ku probleme yako na upige kifua. Wewe peke unapaswa kuwa à mesure kuleta kurégler situation. Nyiwe mnafanya mariage leo. Parrain wenu wala marraine au kanisa haikuwake na solution mundoa. Ile basi kudanganya. Marraine hana solution mundoa. Solution ni yenu nyie peke. Nani amenifuata vizuri? Acha nifungue kitu nikuoneshe. Adamu alitoka wapi? Si mubudongo. Eva alitoka wapi? Mumbavu. Nani mwanamke wa kwanza kukosea bwana yake mbiblia sa Eva? Eva anatenga Mungu na Adamu. Hakuna crime kushinda hii. Soma Biblia. Adamu alirudia kwao wala Eva alirudia kwao? Kwao ni wapi? Bakaambiana hakuna kwetu. Tuendeleshe maisha yetu. Nirudie mumbavu. Kuishi mzuri mfuaini ukonsidere kama sina nafasi. Kwetu ni mumbavu, kwetu ni mudongo. Manake kifo ita tutenga. Nasema hivi, hakuna mwenye atakuchungiaka makuta yako mzuri sawe peke. Hakuna mwenye atakufanyiaka kazi yako mzuri sawe peke, na hakuna mwenye atakuleleaka watoto yako mzuri. Nani kuna nisikia vizuri? Hakuna mzazi anakufaka na watoto yake. Nikimpatia banyonyeshe Musa atanigeuka kesho. Oh, mimi nakupatia commerce yangu, kamata $50,000 utanisaidia. Mwanadamu anageukaka tu. Kitu yenye we peke hauko wako hakitaendekaka. Sema maturity. Mliona nilikuwa hapa group inakufa. Nikatoka. Tuko na magroup. Sasa mimi nasimama pale. Inapona. Kala kimya. Nikupe mafunuo. Tangu bustani ya Edeni Mungu alipata shida sana, labda ni terme itakushangaza. Mungu anaumba Adamu, kisha Mungu anakuwa anatembelea Adamu. Manake maanguko ya Adamu ni kwa maana Mungu alikuwa anamtembelea. Oh, hamjanisikia vizuri, labda lazima ukomae kiroho. Aseme kila jioni Mungu alikuwa anafanya nini? Donc c'était une visitation. Na wakati yenye Mungu iko absent, shetani. Manake absence ya Mungu njo maanguko. Na ile tunasema kila mara, Martha akamwambia Yesu, kama ungelikuwa hapa, kekilua Lazaro haiko magonjwa, kekilua Lazaro ni absence ya Yesu. Si tu étais là. Kekilua Yesu kumsalaba haiko Bayahudi, haiko wa Roma, Baba alimwacha. Na akasema Baba kwa nini? Na akakata roho. Na kekiliangusha ule Adamu ni kwa maana Mungu alikuwa anafanya nini?
Kumtembelea. Maanake kuna wakati anaweza kuya na kuna wakati hawezi kuya. Na ile kutembelewa na Mungu ndio mwanzo ya kifo. Sema namna gani? Bwana akabaki mbingu, akatuma mitume, akatuma manabii, humanité haingeokolewa. Mpaka akasema hivi akutumana hivi binaleta hasara duniani, acha niende zaliwa kisha niitwe Emmanuel, manake sitabatembeleaka tena, nitakaa pamoja nao na nikikaa nao, c'est-à-dire la présence de Dieu est permanente. Et lorsque Jésus est présent, tout est possible. Kote kwa unatembea unajua siko peke yangu, iko pamoja. Couple yenu ata vikia kwa voyage, sentir présence yake. C'est ça la fidélité. Leta amen zaidi ya pale. Niko naeleweka vizuri. Geukia voisin umwambie hakuna matakuchungia sawa. Au yamwambia mzuri, mwambie hakuna matakufanyizia kazi sawa. Weka pale Genèse chapitre 6. Mwanzo sura 6 mstari wake wa 8. Kenda utasoma. Mungu anamwambia Noa hivi, jifanyie safina. Bakufanyie? Ulishachoka na batoto yako, nibapeleke kwa onke. Bataharibika. Kufa na bako. Njala wala shibe, kaa nao. Benye bilikushinda we mwenye navyo hakuna matabiwezaka. Ndoa zina vita, ndugu zangu, ninyi ambao mnaenda kufanya harusi. Vita. Lakini lazima kupambana mpaka mwisho. Ndoa haiko ya watoto wadogo, haiko ya bisirani bisirani.
Secrets of Heaven. Read understand.
Mimi ni mwalimu wa ndoa. Nimeona mengi kuhusu ndoa. Na mtu asikwambie kwamba kupata vita mndoa maana yake haiko mapenzi ya Mungu. Yenye Mungu alibariki ya kwanza, ya kwanza. Ya kwanza maana yake matière première ya Mungu ni Eva. Muangalie buhanya gani yaliletea Adamu. Unajua buhanya? Ile ni Kiebrania. Paka Mungu akauliza Eva, unafanya? Baba wetu wa imani ya Abrahamu. Mwende muulize bibi yake Sara. Sara alikuwa na Sara sana taka. Mwanamke mwenye ana wivu paka anaambia bwana yake sitazalaka tena, kamata kope. Baba wa imani akaangusha imani. Bo mzee naye sielewa kama alikuwa shapenda juu vitu ingine ya Mungu inaomba kuwa na msimamo. Akaenda akamaliza kule. Wenzetu walizaliwa na macho, lakini wakina Eva, Delila bakabafanya kipofu. Ni pale na kushauria Viki, Mungu akusaidie upate hii kitu hapa. Unakumbuka kuko siku yenye Samson alisegamia kwisi ya Delila. Kusegamia kwisi maana yake mimi namtegemea, ni kuse yangu, kwa sababu alimsegamia kwisi macho. Lakini kumbuka siku Yakobo alisegamia lijiwe, macho ikafunguka, akaona mbingu ina. Weka tegemeo kwa Mungu, tegemea Yesu, jiwe peke yake, vision yako itakuwa zaidi ya kawaida. Sikia mwalimu uko naongea wala ongea. Raha yangu haikuwa ya mwanadamu tena. Mene yo ulinitukana, ulinizarau, ulifanya marenyo juu yangu na mimi nakwambia bonjour. Juu mimi najua kisasi haiko yangu. Mwana piganaka ni Mungu peke yake. Sina taa ya kusema nikose usingizi juu ya mtu, nisikule juu ya mtu. Mimi najua huko maiti ya kesho utakufa na utaacha yote. Manake raha yangu saa hizi ni ya Mungu peke yake. Eske niko naeleweka vizuri? Hakuna mwenye atafanyaka vyako mzuri kama wewe hauko pale. Unaishi na mwanamke kwa mambo tano kubwa. Ya kwanza ni kwa mapenzi, ya pili ni kwa pesa, ya tatu ni kwa maneno mazuri, ya nne kwa kugusa, unapiga sente, ya tano kwa nini? Kwa akili.
Leta makofi Yesu aipokee. Watu wasikwambie mwanamke hapendi pesa. Wote duniani hawa wanapenda pesa. Nilikwambia mwanamke mwama atakuitika hata hauna pesa, ni mama yako. Lakini hao wengine hao. Kwa hiyo kama hujakuwa na nguvu ya kutafuta pesa, kaa nyumbani usioe. Ishi nao kwa nini? Kwa upendo wa ndani. Tena kwa nini? Alafu kwa nini? Aha. Kuna siku nilipata comprehension zamani ndani ya nyumba yangu. Comprehension ikasumbua, suluhisho haikuonekana. Nikaleta pesa. Nikaleta nini? Pekunia. Alafu sikusema kitu. Unaishi na mtu kama juma mzima akusemesha, alafu unaleta nini? Pesa. Halikuwa akusemesha. Akaichukua. Sasa anaichukua kwa sema sasa, maana yake hautanawa. Kisikia mwanamke anakuambia sauti yako isikilikane, ujue huna pesa. Pesa ndio volume. Wanaume wote wanajua kuongea lakini bila mchuzi. Geukia ndugu yako mwambie tafuta pesa. Maturite ni kuelewa kwamba shida nyamuleti yako solution, hakuna mataleta solution. Nani iko d'accord na mimi? C'est ça la maturité. Troisième preuve ya maturité ni kukuwa na capacité ya kupardonner mwenye hawezi samehewa. Mnajua pourquoi mtu anasameheaka? Unasamehe juu kwanza uponyeshe roho yako. Juu mwenye alikwazwa anateseka kuliko mwenye alikwaza. Kuko mwanaweza kukwaza na hata hangaika na mko naye nyumba moja. Na nakupita huko unaimba nyimbo dunia maua maua dunia maua, na anasonga na anatia pale. Sana sana mwaiko na njala ya kule. We roho inateseka. Na anaona hukule na anajikulia yake. We njoo unapata shida juu upone, wewe ndio umwambie. Mimi nimeshuhudia mara mingi hapa, nilikuwa nouveau marié nikazila chakula. Nikafikiri watanibembeleza. Hange na wanawake weusi. Pana fanya mzaha. Umewahi ona mtu anashuka kubugali mpaka mawe inaonekana? Maana anahakikisha kwamba tuko mwili mwema, kama ukule mimi nafanya kazi. Nikasema mafu ni vya dunia. Nakwambia vendezere ilipoenea, nikasikia mtumbi kwa sababu mko conference. Nikaenda kumafika, kumbe hakuna kitu. Sikulalaka ile siku. Asubuhi nikafanywa chai, niko nalomba huruma. Nawaambia ndugu zangu wapendwani katika Bwanani, tangu ile siku mimi sizili. Ukinikwaza tunakwazulana kwanza, alafu mimi nakula, nisiharibishe maisha yangu. Tunasamehe kwa sababu hata wewe ushawahi kosa. Bali nisema, eske wewe yasemanaka? Et le plus mauvais ni watu wabaya wanakuwa wanahukumu wengine haraka. Si aiwaka juu ya nini? Haiko Petro njoo angeua Anania juu alisema bongo. Parce que yeye alikana mara tatu. Angikomprendre tu kama nipe ile lare Anania tusameane vingine. Ni shaka kana. Na utaona mtu yeye pia kwanza maisha yake ni ya uchafu. Tena na kuikalia na kutukana. Mpaka unasema sasa unaona nisema kwa nini? Sio ule mwizi mwako msalaba. Iko natukana Yesu. Si unaokoanaka. Si njoo saa hii sasa. Jitoshe tukuitike sasa. Yesu akaangalia akasema kamwizi kamikoshi yake. Uko nakufa na dhambi zako polepole. Mwenzake akarekipere neno. Akaambia mwenzake, wewe mkosa adabu.
Huyu hastahili kufika hapa. Huyu ni mwenye haki. She na wewe tulikula mambabula mkartie. Lakini huyu hajaiba cha mtu. Kisha akamwambia Yesu, usinisahau mfalme. Yesu akafungua macho akamwambia, we leo leo mwenye alifanya inauguration ya paradiso mbele ba Abraham baingie ndani, mtumishi mwizi akatia miguu pale. Parce que Mungu aliona huyu ana reconnaître quand même. Saa yenye uko unatukana, ukiona watu ya kutukanana, oh mwanamke wa sura mbaya, muangalie kwanza hii. Na wewe unatukanana. Watu wa sura nzuri hawatukananaki. Tajiri iko nguvu wa dharau mwingine maskini. Ni ba maskini tu wawili wenye waelewe maisha yao. Njoo anasema kasi kwanza wewe hauna kitu. Eske mwiko na kitu anasema? Mtu akiishi utakaso hawezi kritike mtu mwenye yuko mzambi. Anamuombeaka amulete kwa Mungu. Siku taona mtu wa maisha kuikalia wengine ni mbaya zaidi. Usijivune juu ya kagari au kanyumba. Ile nyumba yenye uko nao watu wengine ni veranda kwao. Wengine ni toilet kwao. Gari yenye uko unajivunia wengine ni kwenda kushamba. Hii dunia tunaishi ndani hii, kama uyatembea, kaa chini. Maana yua valeur ya mtu ni Mungu peke yake. Sema ni Mungu peke yake. Petro mwenye alikana siku ya Pentecote, ningilikuwa minjo mchungaji, ni ile siku ya Yesu plutôt, ningemtenga sana. Ningitupa Petro, lakini Yesu akamreserve. Siku ya Pentecote atahubiri habari njema. Usifikiri unayua mwanadamu sana. Unayua siku moja mwanadamu, lakini Mungu anajua maisha ya mtu yote. Sema Bwana nisaidie kusamehe. Sintamsemeshaka, simwangaiki, inakupa nini? Haikupe kitu. Preuve ya hii ni ya maturité. Andika hii preuve. Nimekuwa na Wayahudi wengi rafiki zangu. Nimetembea fasi moja South Africa. Kila patron anajengaka muville nyumba za heshima, anajenga mu village, lakini pia anajenga kaburi. Sasa kuna nafasi nimetembea makaburi, wanaandika hapa huyu alikufa tarehe fulani, lakini wanaandika ingine kaburi huyu alizaliwa tarehe fulani, lakini hayakufa. Huku kwetu si esprit de mort déjà. Kisi mnakuwa na terme moya ya esprit de mort. Kisha anaweka kaburi ya familia yake yote na photo za famille. Sasa chaque fin du mois wanaenda kule. Wanaanza ambiana umu njo. Umu njo utakuwa. Nikaona, nikawaambia kwa nini? Wakaniambia apostle, ni kwa sababu ya kupunguza kiburi. Fait, shi bote wenye tuko hapa, shi bote wenye tuko hapa, kuko fasi kwetu tutakuwaka. Na maturité ni kupréparer déjà avenir yako na ungali mprésent. Hautakuwa unalamuka kila siku unarukaruka unacheza. Kwa tu siku atalamuka wanasema haiko. Alenda kwa hospital bakamtransfere mais munjia pumuzi kakatika, ndio vile koro iko mu morgue mkotize franga iko mule juu ashavimba. C'est ça la maturité. Hakuna parfum utatudanganya nao mule morgue. Morgue hakuna kusemesha mwingine, morgue huko mu morgue. Na tuko tunafanya marenyo huko mbio mbio. Ndio vile mjikaze juu maiti iko déformé vraiment banangoa bakutoa katana. Si no no, msingoe mupeleke batakuya tu. Morgue unatoka wanakutia msachet ya noir, ndio wanakufunga funga hapo. Morgue. Ukianza kutukana huko wa kwanza kutukana. Na mtu mbaya anakosa hata watu wa kumzika. Mie weye tutapita pale. Na ni neema upite pale. Niliona WhatsApp juzi ya fie moa mzuri wanamkatakata vichwa. Wanakata na miguu na mikono wanatupa maiti barabara.
Tukisha kudepose mule mule mwa ile serikaburi yako inaisha. Ukiwaza ile mara tatu mara nne na kusaidia unakuwa machua. Kuko ma decisions unaweza katala kufanya. Fulani sitasemeshaka ule bumbafu akufe vile. Abale bashaanguka. Mtu mwashaanguka njoo kunasema bashaanguka. Yeye ndio ashaanguka. Kaa na utoke hapa uende ujiulize. Siku yenye watataka niende kwa baba na sina matiti na sikomae, ndakuwa wapi? Mbingu haiko ya watoto, bibi harusi haiko immature. Bibi harusi ni mtu mwenye kichwa inafanya sawa. Leo hii siku unafika mkanisa uko na tuziuzi na matelefoni unaangalia saa zote. Wewe unafikiri utaangalia saa huko mwa ile soins intensifs. Utaangalia saa huko mprison? Utaona saa ufasha kwambia iko mu urgence iko morgue. Hautaona saa. Leo mtu anakupita, ananuka mbaya. Ile harufu unasikia ni uzima iko mwe. Haiko, usiitumie kudharau mtu mwingine. Kudharau mtu ni kukosa akili. Weka mkono juu. Sema Mungu nisaidie. Nikomae, niondolee majivuno. Vous savez parfois ça fait trop mal wakati yenye unajua mimi najiconfier kwa mtu fulani kisha anakudetruire. Inasumbua sana. Hatukomai kwa sababu hatujue kwamba pamoja na kujenga nyumba na kuwa na magari, prepare kaburi. Prepare kaburi. Mwanamke mwenye ulioa kwa mali yako, mwanaume mwenye unajivunia kifua, kuna mwingine atakuwa naye. Iko siku tu utakuwa absent mudunia. Heureusement uko ku JEHOVAH NISSI. Hatukufake kufaki. Haiko neema hivi. Eske mnasikia bilio hapa? Mwaka inaanza inaisha. Hatukufa. Parce que couverture ya longévité iko. Mais hata tukawia ae. Mimi nasema hata tukawia ae. Ah.
Secrets of Heaven. Read, understand.